Mimi ni Gordon Gondwe, nitakuletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Karibu. Tunaanza na habari za kitaifa. Hatimaye jimbo la Igunga limepata mbunge mpya baada ya tume ya uchaguzi kumtangaza Dr. Dalali Kafumu wa Chama cha Mapinduzi CCM kushika nafasi iliyoachwa wazi na aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Bwana Rostam Aziz. Mwanahabari wetu Fosaro aliyoko Igunga anaripoti.
Akitangaza matokeo hayo, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Igunga Bwana Protas Magayane amesema Dr. Kafumu ameibuka na ushindi huo baada ya kupata kura 26,484 akifuatiwa na mgombea wa Chadema Bwana Joseph Kashindye ambaye amepata kura 23,260 huku mgombea wa CUF akipata kura 2,104.
Dr. Kafumu Dalali wa CCM amepata kura 26,484. Kashindye J wa Chadema amepata kura 23,260. Namtangaza Dr. Kafumu Dalali wa CCM kuwa mbunge wa jimbo la Igunga.
Akizungumza mara baada ya kutangazwa mshindi, Dr. Kafumu amesema atashirikiana na wananchi wote katika kuleta maendeleo ya jimbo hilo bila kujali itikadi zao za vyama, huku akiahidi kutatua kero ya maji na barabara. Awali, kabla ya matokeo hayo kutangazwa majira ya asubuhi, kumetokea vurugu kati ya wafuasi wa Chadema na CCM, vurugu zilizodhibitiwa na askari wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU, huku askari hao wakilazimika kutumia mabomu ya machozi kutokana na wafuasi wa Chadema kwenda eneo la halmashauri wakati wa zoezi la kuhesabu kura likiendelea, wakiharakisha kutangazwa kwa matokeo hayo. Hali hiyo imesababisha shughuli zote za kibiashara katika mji wa Igunga kusimama baada ya wafanyabiashara kufunga maduka yao. Kutoka Igunga mkoani Tabora, mimi ni Mfosaro wa ITV.
Baadhi ya wadau wa uchaguzi mdogo wa Igunga wamekuwa na maoni tofauti baada ya kutangazwa matokeo ya uchaguzi huo. Mwanahabari wetu Simon Kabendera ana taarifa zaidi.
Wakitoa maoni yao na kukiri matokeo yaliyotangazwa, huku chama cha demokrasia kutoshiriki katika kutangaza matokeo hayo. Mgombea wa CUF Bwana Leopold Mahona pamoja na naibu katibu mkuu CUF Tanzania Bara Bwana Julius Mtatiro wamekiri kushindwa, huku wakidai kuwa kampeni hizo zilitawaliwa na ugawaji fedha, jambo ambalo halitaleta maendeleo ya dhati.
Kwa sababu mnapokuwa katika uchaguzi pana kushinda na kushindwa. Kwa hiyo tumeshindwa na tumeshindwa vibaya, lakini tunajua pana sababu pia za kufanya vibaya. Nadhani chama chetu ndio kilikuwa na mgombea mzuri kuliko wagombea wengine, na alisifika hata kwa tathmini kadha wa kadha kwamba ni mgombea mzuri.
Mimi nasema Wanaigunga wampe ushirikiano. Kiongozi aliyekwisha mchagua wampe ushirikiano ili kusudi waweze kuleta maendeleo yao. Lakini vile vile napenda tu niwatahadharishe, kwa sababu Igunga kulikuwa na uchaguzi mdogo hewa. Igunga kulikuwa na mashindano ya kutoa fedha.
Nikiripoti kutoka wilayani Igunga mkoani Tabora, mimi ni Simon Kabendera, ITV.